Kupata award ya Euromoney kwa any category, maanake unatambulika au umefikia viwango vya kimataifa na duniani umetambulika. Sasa awadi ya leo ambayo tunaitangaza, ukisoma pale utaona kabisa Euromoney kwa upande wa Premier Banking it's about excellence, lakini kwa specific group nini maana yake? Maana ya kwanza kubwa ya kombe hii sio ya CRDB, ni kombe la Watanzania. Ni sifa ya Tanzania kwamba taasisi kama CRDB iliyoko Tanzania inatoa huduma zinazotambulika kimataifa kwa viwango sawa na vya mataifa duniani. Kwa hatuna budi kujivunia, lakini kushukuru kwamba awadi hii tumeipata kama benki, lakini kama taswira ya taasisi ya fedha ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa ni awadi ya wateja wetu, kwanza kwa imani kubwa. Kadi hii haikuanzishwa na CRDB tu. Sifa yetu kubwa ya kwanza ni kusikiliza mahitaji ya wateja. Kwa hiyo huduma kwa wateja ni kipaumbele kikubwa kwetu, customer service excellence. Na moja ya mahitaji yao kutokana na changamoto ni kupata kadi inayompa uwezo wa kufanya miamala mbalimbali pasipo kupata shida. Unaweza ukadraw mpaka milioni 500 hii. Hii haina vigezo vya kukwamisha, ni bora. Jambo lingine kubwa, sisi ni zaidi ya benki. Nimekuwa nikirudia neno hili. Ubunifu wetu ni ubunifu wenye malengo, innovation with purpose. Ni ubunifu tunaofanya kulingana na mahitaji kwa wakati, na ubunifu wetu hauna daraja. Nikianza kugusia nini tumekifanya katika ubunifu sitamaliza kwa leo, lakini kwa grupu hili tu tumefanya ubunifu mkubwa sana na faida zake ni nyingi. Leo tunaongelea utambuzi wa huduma zetu kwa wadau walioko duniani na Tanzania, lakini utambuzi huu utakuwa imara endapo huduma hii ni endelevu.